Lakini usiambie mtu aone kaka. Sasa wewe sema shida ili tujue shida ni gani. Shida yangu ni mwalimu wa chemistry, mwalimu akifunza ama mimi nikichukua kitabu nifanye revision na kutanga nafikiria mambo ya boyfriend. Boyfriend. Huyu mwanafunzi ako attentive kweli mwalimu akifunza? Ako attentive? Akifanya revision ako attentive? That's why nimekuja kukuambia aje. Lazima, hello? Hello, lazima kila siku lazima ukuwe attentive. Na usifantasize. Tuko pamoja? Usifantasize. Fantasize mwalimu akifunza. Ukifantasize wewe umepotea. Number 2, very important. Very important. Number 3, sorry. You should pick some key points. Pick some key points. Very important. Pick some key points. Very important. Mwalimu akifunza, pick some key points. Wanafunzi wengi wanakuanga na 10 minutes za kuangalia Mr. Duarte amevalia aje. Wakimuona venye amevalia, then wana switch off. Akili zinaanza ku switch off and then anaanza kusema anaenda nyumbani kidogo, anaanza kuona gegegege. Hata kama ni Valentine siendi nyumbani. So, acha mehe. Then anakaa anakaa anakaa, anagojea, anaona mambo zenye anafantasize si muhimu. Then anaanza kuona macho imeanza kuwa ya red. Imeanza kuwa ya red. Imeanza kuwa ya red. After kuwa ya red, akili zina switch off. Nini ingine itakuja? Si usingizi? Jwa. Jwa. Sasa ili usingizi isikuje, every time mwalimu anafunza, pick some key points. Ita distract ka usingizi. Tuko pamoja? And then ukiandika some key points, ita create a clue, itakupatia a clue. Si umeandika kitu kidogo sana mwalimu akifunza. Ukiwa umesahau kitu kwa exam, utakumbuka haraka sana because uliandika that clue. So itakupatia clue wakati wa exam. Tuko pamoja? Very important. Because ukiandika something small, something simple, using your free hand, it inakuanga na possibility kubwa ya kustick in your mind. Tuko pamoja? Very important. How to do revision, how to do revision, how to do revision, very important. How to do revision, very important. Inaitwa revision technique. Technique, andika technique, revision technique. Revision technique iko na moto, andika hapo moto na sio moto, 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 moshi. Moto na sio moto, moto na sio moto. Hello, moto na sio moto. Hello, moto na sio moto. Moto na sio moto inasema aje? Moto inasema that revision is a daily business. Kama unataka kwenda university, tulisema hakuna shortcut by the way. Kama unataka kuenda mahali, tulisema hakuna shortcut. Moto inasema revision is a daily business. Revision is a daily, revision is a daily. Yes, very important. Very important. Very important. Students wengi wakati hakuna exam wanakuanga professional secretaries. Kuandika notes kuweka, kuandika notes kuweka, lakini wakisikia exam ni kuzipitia, ni kuzipitia. Then unajikuta uko na shida mingi sana wakati wa exam. Nimekuja kukuambia kama unataka kupita, it is so easy, especially to the form 1 and form 2. Na nimekuja kukupatia a technique yenye itakuguarantee one by one kwenda university. Tuko pamoja? I tell you for sure, eagles fly with eagles. Eagles fly with eagles. Eagles fly with eagles. Very important. I can tell you this for a fact. Msichana mwenye ameolewa na Raila Junior, baba ya huyo msichana ni yeye mwenye la Riara Group of Schools. Hello? Hello? Ni yeye mwenye Group of Schools. Msichana mwenye ameolewa na Barack Hussein Obama anaitwaje? Michelle Obama. Na yeye huyu Michelle anakuanga lawyer kama Obama. So nimekuja kuambia eagles fly with eagles. Eagles fly with eagles. Wewe pata D na una expect kuoa ati msichana amepata B plus. Pata D na uoe msichana amepata B plus. Kama utapata D, ujue eagles fly with eagles. Ataenda kuolewa na huko kwa watu wa E, kwa watu wa A. Wewe pata D, hata wa C plus hautapata. That's why nimekuja kukwambia eagles fly with eagles. Ukipata D utaoa mwenzako mwenye amepata D. Mko mnasumbuana juu ya vitu pite pite. Ati huyu amefinya na Colgate na huku juu na wewe unafinya na huku chini, unaanza kuambia na wewe ni mjinga unafinya na huku juu, na huyu mwingine anasema wewe ni mjinga unafinya na huku chini. Mnasumbuana juu ya pite thing. So soma kijana, sawa sawa? Ndio mwenzako soma kijana. Soma kijana. Yes. Hello? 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 Hello?
This is my idea. Number two idea ni ya kukwambia you have to sacrifice. Na kusacrifice yenye nataka kusacrifice. Nataka kufanya sacrifice moja moja mzuri sana. And our revision technique tunastahili tuseme that you have to create about 4 hours za kufanya revision every day. 4 hours every day. Hello? 4 hours? 4 hours. 4 hours. 4 hours zitoka wapi, Kennedy? 4 hours zitatoka wapi? Number 1. Hizi 4 hours ni utengeneze from 7 up to around 9:30 ama 9.